Kwa kawaida barabara za Uganda huwa zimejaa maelfu ya pikipiki na nyingi zake hutumika kama teksi maarufu kama bodaboda. Lakini kuanzia mwezi Aprili mwaka huu ambapo janga la korona lilitangazwa, serikali imepiga marufuku biashara ya bodaboda kwa sababu ya kukaribiana kati ya mwendesha pikipiki na abiria wake na hivyo kuongeza hatari ya maambukizi. Kutatua hilo, Dickson Ngirani amebuni kizuizi cha plastiki kinachowekwa kati ya mwendesha bodaboda na abiria wake.
We believe the shield is entirely going to protect
Tunaamini kizuizi hiki kitatulinda kutokana na maambukizi ya virusi wakati tukiwa barabarani.
the passenger from getting contamination on the road in the process of moving.
Pili, dereva hatagusana moja kwa moja na abiria wake.
Number two, he will not get direct contact with the rider.
Miezi 4 baada ya shughuli nyingi kusitishwa nchini Uganda, waendesha bodaboda wengi ambao kwa sasa wanaruhusiwa tu kusafirisha bidhaa wanakabiliwa na hali ngumu ya kujikimu kimaisha. Mmoja wao ni Fred Luwaga ambaye anaisihi serikali kuwaruhusu kuwabeba abiria iwapo watatumia kizuizi hicho cha plastiki.
Nti kano akantu ffenna nga aba boodabooda twandijjumbidde ne tukiwagira olw'ensonga nze ndaba distance bwe mba ntudde nga n'omusaabaze atudde emabega, sirabawo.
Hiki kizuizi sisi kama waendesha bodaboda ni lazima tukitumie kwa sababu ninaona kinaweka umbali unaohitajika. Nikikaa hapa na abiria akae hapo nyuma, sioni vile tutaambukizana COVID-19.
Wizara ya Kazi na Uchukuzi inasema kwamba inakifanyia kifaa hicho utafiti ili kuhakiki usalama wake. Mhandisi mkuu wa wizara hiyo Tony Kavuma anasema moja ya wasiwasi walionao ni kwamba abiria huenda wakaamini kwamba kizuizi hicho ndicho tu kinachohitajika ili mtu kujikinga kabisa na virusi vya korona.
The use of the masks and the helmet.
Hayo ni matumizi ya barakoa na kofia ya pikipiki, kofia ambayo imefunikwa kabisa kwa sababu kwanza inamkinga abiria na iwapo ameambukizwa itazuia chembechembe za mate kudondoka.
Because that one, one, shields rider in case he or she is infected, contact.
Pili, inakinga kichwa kisiumie iwapo mtahusika kwenye ajali.
Two, if in case of
Haijulikani ni lini serikali ya Uganda itaruhusu tena bodaboda kuanza kutoa huduma, lakini hilo likisubiriwa, Ngirani anasema wanaendelea na uzalishaji wa vizuizi hivyo vya plastiki, kwani wanatarajia kwamba kutakuwa na uhitaji mkubwa wa vifaa hivyo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.